Yes, karibu sana kwenye Ujasiriamali kupitia hapa East Africa TV, tukiangalia shughuli mbalimbali za vijana wa Kitanzania ambao wanapambana kila siku ili kuweza kukuza uchumi wetu wa Kitanzania, lakini pia kuweza kukuza uchumi kwa kila mmoja wetu kwa namna moja au nyingine. Yes, karibu, lakini pia unaweza kutucheka kupitia social media zetu ambapo kupitia Instagram, Twitter na Facebook ni @EastAfricaTV, lakini pia kwenye email address yetu ni info@eatv.tv. Na wiki hii hapa tuko na vijana ambao wao wanajihusisha na masuala mazima ya teknolojia katika upande wa biashara ya mtandao. Hapa nazungumzia e-commerce, lakini pia nazungumzia masuala mazima ya mobile application. Tuko na vijana ambao wao walianzia chini, sasa hivi wapo kwenye level ambayo wao wanaona wamepiga hatua. So tutazungumza nao pale katika session tofauti tofauti za kipindi hiki cha ujasiriamali. Hapa nazungumzia pale kwenye biashara yangu, lakini pia tutazungumza nao kwenye mchongo gani ambao watatugea kuhusiana na wao wanaofanya biashara au sio, na namna gani pia anaweza akatugea opportunities zingine pia hata wewe mtazamaji inaweza kukufaa kwa namna moja au nyingine. Pia watatuambia kupitia pale kwenye mchongo. Lakini pia sokoni wanaweza kutupa jambo ambalo wao wamekutana na wateja aina gani au sio, kwenye soko pia sasa hivi nini ambacho kinahitajika kufanyika ili uweze kupenetrate zaidi. So tuko nao hapa kupitia East Africa TV wiki hii hapa tukiangalia namna ambavyo teknolojia inaweza kuboost kwa namna moja au nyingine katika masuala mazima ya kiuchumi kama vijana wa Kitanzania. Karibu sana. Yes, kwenye biashara yangu tuko hapa na kijana huyu hapa anajitambulisha kuhusu kile ambacho wao wanakifanya.
Kwa majina naitwa Beatrice Masumbuko. Mimi ni mjasiriamali wa mambo yanayohusiana na teknolojia, especially kwenye mambo ya ICT. Nikisema ICT nafikiri wengi wananielewa, ni kuhusiana na mambo ya Information and Communication Technology. Bahati nzuri Mungu amenisaidia, nimeweza kufungua kampuni yangu ambayo inaenda kwa jina la Model Company Limited. Tunahusiana na mambo ya hiyo ya ICT, tunafanya mambo ya website, tunafanya application, tunahusiana na mambo ya CCTV camera, tunafanya audio recording na vile vile tunafanya video production. Basically mimi nimesomea mambo ya IT, nina advanced diploma ya ICT ambayo nimeipatia chuo cha uhasibu Njiro. Pia nimesoma postgraduate Electronics Engineering and IT chuo cha UDSM, na nikaona si vema nikae hivi hivi, nikaamua kuanzisha kampuni yangu ya inayohusiana na mambo ya teknolojia.
Sawa, hii huduma mlianzaje mwanzoni zaidi wakati mnaanza kufanya, au idea na concept nzima ilikuja vipi?
Mimi nimefungua biashara inayohusiana na teknolojia kwa sababu kwanza nina background ya hivyo vitu, ninaifahamu, afu vile vile ninaipenda. Yaani naifanya kazi ambayo naifahamu na pia ninaipenda. Mimi niliajiriwa kwa mambo ya IT, lakini vile vile nikaona kuna fursa, kuna opportunity za kufanya hizo kazi nje ya kuajiriwa. Ndio maana nikaamua kufungua kampuni yangu ambayo sasa tunafanya hizo kazi za IT. Sana sana tuna base katika mambo ya kutengeneza website na hizo application na mambo ya CCTV camera.
Okay, sawa. Kama bidhaa nyinyi hamna, si ndio? Hapa mna connect vipi kati yenu nyinyi na wateja?
Website ina kazi kubwa sana. Website kwa sababu inafanya kazi mbadala wa mtu binafsi. Kwa sababu ukiangalia zile content za website zina information nyingi sana zinazohusiana na biashara yako. Website itakuwa na information kuhusiana na location au tuseme mahali unapopatikana, itakuwa inaelezea biashara yako in detail kila kitu. Issue nyingine ambayo ni ya muhimu sana kwamba website inaweza kufanya kazi 24 hours. Yaani hata wewe muda ambao haupo, website inaweza kukufanyia kazi. Sasa hivi wamerahisisha sana utengenezaji wa website. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa CMS, Content Management System, kwamba unatengeneza website ambazo tayari watu wameshazitengeneza, wewe unakuja tu customize ukatengeneza kwa mazingira ambayo unataka. Vile vile kuna template nyingi sana ambazo za kutengenezea website. Na vile vile kama wewe mwenyewe upo vizuri, una uwezo wa kudesign mwenyewe from the scratch kwa kutumia language za aina mbalimbali kama CSS, HTML, au JavaScript. Kwa hiyo kuna lugha nyingi, pia kuna database ambayo unaweza kutumia kwa ajili ya kutengeneza website.
Okay, sawa. Niambie faida ipoje kwenye biashara ambayo inahusisha teknolojia?
Faida za website ni nyingi. Ya kwanza, ina provide, tuseme inaleta uhusiano mzuri kati yako wewe na mteja wako. Kama una website manake kama ukiwa na website yako sio lazima kwamba kila mtu akupigie simu uweze kumuelezea nini anataka. Akiingia kwenye website yako, kwa sababu website ina provide information zako zote muhimu. Kwa hiyo muhimu wa website ni kwamba mtu akiingia anapata information zako za ile shughuli ambayo unaifanya bila mashaka, bila matatizo.
Okay, na teknolojia inaweza kutumika vipi kwenye biashara ili iweze kuleta faida zaidi?
Kwa mimi na encourage sana watu kutumia website, especially kwa wale wanaofanya vitu vya kuoda. Unajua ukitumia Instagram na ukitumia Instagram tuseme nao ni application ni nzuri. Lakini tuseme kama ukitumia ukiwa na website yako ambayo ukaitengeneza purposely kutokana na activity ambayo unaifanya wewe, inakuwa ni nzuri. Let's say kwa watu wanaofanya biashara za kuoda, ukawa na website yako, mtu akawa anaweza labda kulogin, akapata information za mteja wako kwamba ana login, ana press order, akishamaliza na wewe unaweza ukamjibu, afu akishamaliza ile order yake ukawa umecheck out. Mimi nafikiri inakuwa ni rahisi sana kuliko kutumia ile Instagram kwamba mpaka kufuate DM, saa nyingine ma DM yanakuwa mengi, lakini ukitengeneza website yako ambayo iko specific kwa hiyo activity inakuwa ni rahisi. Ni rahisi sana ukitutafuta sisi, ninaweza kukushauri kitu ambacho ninachokiongea ili uweze kujua ni, yani itakusaidiaje ile website ambayo iko specific na activities yako.
Naitwa Paulo Peter, ni programa na pia ni programa najihusisha katika utengenezaji wa mifumo mbalimbali pamoja na mobile applications. Katika biashara, mobile application zinasaidia sana. Kwa mfano sasa hivi watu wengi sana wanafanya kitu kinachoitwa e-commerce, alafu na kuna kitu kinaitwa directory, na pia watu wengine wanajihusisha katika hizi delivery kwa kupitia mobile application. Namaanisha nikisema e-commerce ni zile website ambazo mfanyabiashara mwenyewe anaamua kuweka bidhaa zake. Kwa mfano kama hayo makampuni makubwa tunavyoona, mfano Amazon, mfano Alibaba, ni makampuni ambayo yamejihusisha katika teknolojia kujikuza, na sasa hivi wamekuwa namba moja duniani na katika nchi nyingi kwa sababu ya biashara ya kupitia mtandao. Lakini nikija kutolea pia hata hizi directory ni sehemu ambavyo inaruhusu wafanyabiashara mbalimbali kuweka matangazo yao kama changamoto ilivyokuwa sasa hivi ya kibiashara. Kwa hiyo mtu au taasisi fulani inaingia mle kujitangaza, mfano labda inaweza kuuza magari, kauza simu, wanaingia mle kwenye directory wanajitangaza zaidi na watu wengi inawafikia zaidi.
Mimi kama kijana mama ningependa kuwashauri sana vijana wengi wapende kutumia teknolojia kwa ajili ya faida. Unajua vijana wengi sana wanatumia teknolojia kwa mambo ambayo si ya msingi sana. Sijajua ni nani katuloga, lakini unakuta mtu yani ananunua bando labda la 2000, lakini ukiuliza kitu cha msingi ambacho anachofanyia au ni vitu gani vya msingi ambavyo ameperuzi kwenye website za msingi, huwezi kukuta. Kwa mara nyingi utakuta ameingia tu labda Instagram, yani huko ndo mara nyingi utakuta napo. Na hapo huko ni vitu ambavyo anaangalia ni vitu vya kipumbavu tu. Sasa wewe ukitaka kujua kwamba hii kitu ni kwamba watu wengi wamejikita kwenye mambo ya upumbavu na sio na msingi, nenda kaangalie kwenye Instagram page ambazo zinakuwa na followed na watu wengi. Na kitu ambacho kinanisikitisha na kinaniumiza sana ni kuona vijana wengi hasa wa kiume ndio wanakuwa na wabobezi sana kwenye mambo ya umbea kuliko kuwa kwenye mabobezi kwenye mambo ya teknolojia na kuleta mambo ya msingi. Mimi nafikiri jamii tuna muda sasa hivi wa kuhamasisha sana kuhusiana na mambo ya matumizi mazuri ya teknolojia hususani kwenye kuleta maendeleo kuliko kuhusiana sana na mambo ya umbea umbea ambayo hayana faida sana sana. Kwa upande mwingine mimi naona yanaleta chuki hasa kwa vijana wetu.
Session ya sokoni tuko kinamna hii hapa. Pia Paul anazungumzia vizuri zaidi kwenye upande wa soko.
Katika sokoni sasa hivi, katika masuala ya teknolojia ni kwamba soko letu sasa hivi linahitaji sana kitu kinachoitwa digital marketing. Yaani maana yake kutumia mitandao ya kijamii ili uweze kuingizia kipato kama kijana. Kwa sababu biashara nyingi sasa hivi unaweza ukafungua biashara hata kama bado una mtaji wako mdogo, vitu vyako viko ndani, lakini unaweza ukaviuza kwa kupitia mitandao ya kijamii. Unaweza ukapiga picha ukatupia Facebook, unaweza ukapiga picha ukatupia Instagram, au unaweza pia ukapiga picha ukatupia WhatsApp, au pia katika sehemu mbalimbali na makampuni mbalimbali ambayo wanajihusisha katika masuala ya kibiashara, utapata tu wateja, kwa sababu wewe unaona hii bidhaa yako ni ndogo, lakini kuna mtu anahitaji hiyo, lakini na yeye pia anapita sehemu mbalimbali maji kuangalia kama ni gharama zipoje. Manake katika website tofauti tofauti huwa sisi tunaingia tunaangalia kama kuna gharama kiasi gani. Mfano kama unataka labda kununua gari hivi, lakini unataka una hela yako kiasi fulani. Kwa hiyo ukisema unaenda moja kwa moja maofisini, unaweza ukasema magari ni bei ghali, lakini unaweza ukaingia kwenye magrupu ya WhatsApp hivi wanauza magari, basi mle ndani mkamake negotiation, makubaliano na maanisha baina ya wewe na yule mwenye chombo. Toka hapo tayari unaweza ukamiliki. Kwa hiyo katika teknolojia imetusaidia sana kupata vitu ambavyo ni vikubwa. Hata pia naweza nikatolea mfano zamani hapa katika mji wa Dar es Salaam, mfano mtu ukimwona tu kakodisha mfano bodaboda au taxi, tunasema jamaa mwenye taxi anapata hela nyingi sana au anatoa pesa nyingi sana kwa ajili ya hiyo. Lakini zilivyokuja biashara hizi za kimtandao ambazo unabuki taxi, unabuki nini, zimesaidia sana, kwa sababu hata wewe kumbe unasema kumbe tu kutoka tu mfano labda Mbagala mpaka Posta ni kumbe ni shilingi 5,000 tu. Lakini zamani ilikuwa kutoka Mbagala mpaka Posta unatoa shilingi 25,000. Kwa hiyo imetusaidia sana kwenye biashara hizi teknolojia, na pia zimetupa wepesi zaidi na ushindani mkubwa, kwa sababu vitu havipungui hivi, bali ni ushindani katika soko. Kwa hiyo soko likiwa kubwa na pana, kila mtu huwa hawezi tena kuweka gharama kubwa. Kwa hiyo teknolojia imetusaidia sana hapa Tanzania.
Na tukimalizia upande wa sokoni bwana, Paul anazungumzia vizuri zaidi kuhusiana na soko jinsi ambavyo lilivyo.
Katika masuala ya sokoni tunazungumzia mfano katika haya masuala ya kuuziana vitu. Katika kuuziana vitu katika teknolojia pia kuna wizi umetokea tofauti tofauti, watu wanaibiana kupitia mitandao. Lakini kama Mtanzania unatengeneza mfumo wako, unaweza ukajilinda kupitia masuala ya mitandao kwa kupitia NIDA. Pia zipo zinaweza zikakusaidia wewe kumverify mtu kama huyu kweli mtu ni wa halali au sio halali. Na pia mfano hata nje wanatumia sana leseni, yani wanataka copyright ya leseni ya kwako ya halisi. Ndio maana hata hizi verifying unazoziona kwamba huyu ni msanii mkubwa au hii ni kampuni kubwa, manake wametoa viambatanisho na wamejiridhisha kwamba huyu mtu kweli ni mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaomba hivyo vitu. Na pia msije sana, vijana wengi wanaibiwaga kutokana na ma Instagram. Msanii kwa mfano kama ni mkubwa au mtu mkubwa, utamkuta ana verification. Kwa hiyo usiende kwa mtu ambaye hana verification, huko utaibiwa. Kwa hiyo ni cha msingi ni kwamba ujue vizuri teknolojia ili usiweze kuibiwa kwenye mtandao. Manake nao pia soko likiwa kubwa, pia ujanja unakuwepo mwingi huko sokoni. I say, mimi hapa ushauri wangu katika masuala ya teknolojia ni kwamba tuzidi kujikita na kubuni vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikatusaidia katika mambo yetu hasasa kimsingi katika biashara zetu hapa Tanzania, kwa sababu tuna vitu vingi bado havijafanyika. Na hata kama wewe una wazo, usisite kutafuta makampuni mbalimbali au wadhamini mbalimbali ukashare nao idea zako. Yaani ushauri wangu ni kwamba usikae na idea yako nyumbani. Unaweza ukasema unaibiwa idea, unafanyaje, lakini kuna watu sahihi wapo wanataka idea, ila sisi tu ni kwamba bado tunajiweka nyuma kwamba wewe ukipeleka idea yako utaibiwa. Kama wewe ni kijana unaweza ukatoka na idea yako na ukajipatia kipato. Ushauri wangu ni kwamba tutumie mitandao hii ya kijamii kujiingizia kipato, na teknolojia yetu pia tutumie kujiingizia kipato, kwani fedha zipo ila zinakungoja wewe tu kijana mwenzangu.
Tuhamie pale kwenye mchongo ili tuweze kuona jinsi gani au namna gani pia wanaweza kutugia fursa au opportunity za biashara mbalimbali kwa kile wanachokifanya, au ndani pia ya wao wanachokifanya kuna opportunity ipi ambayo wewe mtazamaji unaweza ukaisikiliza na ikakusaidia kwa namna moja au nyingine.
Michongo upande wa teknolojia, michongo iko mingi sana. Mingi sana. Ukiwa na shida unakuja kwenye ofisi zetu, tunakupa idea. Tunakupa idea ambayo itakusaidia wewe kufanya project zako za msingi au kupata hela. Unajua kuna wengine wana hela lakini hawana mawazo. Sisi tuna mawazo lakini mtaji wetu bado ni mdogo. Vile vile tumeanzisha group la ICT Solution ambayo in future tunaitegemea leo kwamba ni ICT, tuseme ICT Innovation mpaka sasa hivi. Mule tunabuni vitu vingi vingi, tunakuwa na ratiba zetu za msingi, kuna siku za kufundishana, kuna siku za kujadili vitu kuhusiana na teknolojia, kuna siku ambazo tunatoa mawazo ya msingi. Sasa siku zile ambazo tunatoa mawazo ya aina nyingi nyingi, tunazitengeneza zile groups za zile mawazo, watu wanaanza kuzifanyia kazi. Mfano kama sasa hivi tuna product kama 3 ambazo tunazifanyia kazi na ni nzuri, ambazo zitaenda sokoni na zitasaidia jamii. Ila nina ombi moja upande wa serikali na upande wa East Africa. Zile product ambazo nazisema ni nzuri, zitasaidia jamii, lakini wanaofanya hizo product mpaka sasa hivi ni vijana ambao wako tu mtaani, hawana kazi yoyote na hawana ajira ya aina yoyote. Na mimi sina uwezo wa kuwalipa kwa sababu mule ninao watu zaidi ya 100. Kwa hiyo sina uwezo wa kuwalipa. Kwa hiyo tunachokifanya tunatengeneza product. Tukishamaliza kutengeneza hizo product tutazipeleka kwa walaji. Ila katika kuwapelekea walaji tutaleta charges ndogo ili ziweze kusaidia wale vijana ambao wamefanyeje, wametengeneza. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali na viongozi, mtusaidie tutakapoleta hizo product ziweze kuwa promoted na ziweze kutumika vizuri, kwa sababu ni product ambazo zitasaidia maisha ya Watanzania na jamii nzima kwa ujumla.
Tuko na huyu kijana mwingine pia ana cha kuongezea hapa kwenye mchongo.
Kwa matumizi ya application sasa hivi Tanzania yamekuwa kwa asilimia kubwa kutoka zamani. Manake zamani applications za Kitanzania zilikuwepo ziko chache, na pia tulikuwa tunategemea madevelopers wengi wa mifumo mbalimbali kutoka nje ya nchi na gharama zilikuwa kubwa. Lakini kwa sasa hivi katika utengenezaji wa application umekuwa kidogo na gharama nafuu kuliko mwanzo. Kwa hiyo watu wengi wanatengeneza applications nyingi, na application nyingi za kutengenezwa na Watanzania ni zinahusiana stahiki vizuri kabisa na matumizi ya Kitanzania zaidi kuliko yale ambayo watu walikuwa wananunua mifumo kutoka nje.
Na utengenezaji wa hizi website au application au tuseme mobile application upoje?
Katika mobile application utengenezaji wake ni kwamba, kwa mfano mimi hapa natengeneza application zote mbili. Natengeneza Android pamoja na iOS. Kwa hiyo mwanzoni pia tulikuwa katika utengenezaji lazima ujue lugha mbili tofauti, lakini ukuaji wa teknolojia umetusaidia vizuri kupunguza muda mrefu wa utengenezaji application. Kwa sasa hivi unaweza ukatumia framework tofauti ambazo zilizotoka. Mfano kuna framework ya Facebook ambayo inaitwa Ionic, kuna framework nyingine ambayo ya Google ambayo ni kubwa sasa hivi inakuja kwa kasi, ambayo inarahisisha sana na inachukua muda mdogo katika kufanyisha kazi, inaitwa Flutter. Kwa hiyo hata kazi pia unaweza ukatengeneza application zote mbili kutumia language moja. Kwa hiyo inarahisisha zaidi, kwa hiyo inachukua muda mdogo zaidi katika ufanyikaji, katika utengenezaji wa mobile apps.
So kijana sasa hivi anaweza akafanya nini?
Sasa hivi pia unaweza kama kijana ukakaa tu nyumbani ukafanya biashara nyingi katika mtandao, lakini wewe usiwepo una duka pia. Maana unaweza ukasema, naweza nikaanza biashara lakini sina mtaji. Kweli mtaji wako sasa hivi ni simu yako. Unaweza ukawa dalali wa bidhaa fulani, unaweza ukauza magari lakini huna showroom. Na pia hapa Tanzania yapo makampuni ambayo hayamiliki hata gari pia lenyewe, lakini yanafanya biashara ya kuuza magari, na wenyewe nao pia wanaagiza magari kutoka nje. Kwa hata na wewe pia usiwaze pia kampuni, unaweza pia wewe ukawa ni mfanyabiashara tu, unajua vizuri viatu, unapenda nguo, unapenda kuvaa, unajua matoleo mapya watu wanaoyapenda. Unaweza pia ukachukua picha kwenye duka fulani ukaziposti, lakini wewe ukawa kama agent. Yaani kwamba nguo zinavyouzika na wenye maduka wengi nao wanagawa commission. Mfano mtu akiuza jeans anakuambia nitakupa shilingi 3000. Sasa mfano unajua mitoko mikali, unaweza pia ukapiga picha ile mitoko nini, ukajishangaa tayari kwa siku umeuza nguo 20. Je, ukija kujumuisha 3000 au 5000 unazopata kwenye nguo moja mara 20, market tayari ushajipatia pesa ya kutosha. Ukijumuisha mara mwezi tayari unaweza ukawa tayari una mshahara mzuri kabisa ambaye analipwa mtu mkubwa baadaye.
Kama una shida ya kutengenezewa website, unaweza kutuona. Namba zetu ni 0786 96 63 69 au 0716 803122. Tunatengeneza website kwa sasa hivi kwa bei rahisi ambayo hujawahi kupata wala hujawahi kuiona. Kuna mfumo mmoja ambao tumeutengeneza ndio unakaribia kwenda sokoni. Huo unaweza ukaingia hata sasa hivi ukauona, unaitwa michango. Yaani unajua sasa hivi watu wanafanya maharusi, wanafanya misiba kwenye groups wanachangishana, lakini zile records jinsi ya kuzikeep inakuwa ni ngumu. Kuna mfumo ambao tumetengeneza unaitwa michango. Unaweza ukaingia tu michango, ukaandika kwenye nani yako, ukaandika kwenye URL yako, ukaandika michango.group. Pale ukiingia unajisajili, ukishajisajili wewe una add member wako kwenye hilo group, kwenye hiyo system. Pale pale utakuwa hiyo ina system inakusaidia wewe ku keep record ya member wako, ku keep record za matumizi yenu na kila kitu. In future tunataka tuitengeneze kwamba ile michango inavyoenda iingie moja kwa moja kwenye system. Kama mnatumiana hela, yani moja kwa moja iwe na keep record kwenye system.
Mimi nasema shukran sana kutazama Ujasiriamali kupitia hapa East Africa TV. I hope tutakuwa tumejifunza vitu vingi kutoka kwa hawa vijana ambao wao walikuwa wanazungumzia biashara yao ya mtandao, lakini pia swala zima la teknolojia ina impact gani katika biashara, au sio? So tusubiri wiki ijayo tuone tutakuwa na kitu gani na vijana gani zaidi. Niseme tu shukran sana, endelea kutazama East Africa TV na hii ni Ujasiriamali.